Karibu.
Asante.
Kuna ripoti gani huko?
Well, kama tulivyoongea kwenye simu, nimeshamaliza hatua ya kwanza. Nasubiri tu maelekezo ya hatua inayofuata.
Mnayo ushamweka mkononi.
Kabisa. Yupo hapa.
Safi sana. Sasa ninachohitaji ni kwamba Mlai apotee.
Okay. Limeisha hilo.
Alafu kuna mtu anaingia kwenye mchezo. Kuna mtu amekuja katikati ya mchezo hapa. Tutakutumia maelezo yote kwenye simu, maana naamini kabisa una vyanzo vingi sana vya kujua huyu ni nani na anafanya nini.
Okay.
Naamini utafanya vizuri kwa sababu wewe una vyanzo vingi vya kujua huyu ni nani na anafanya nini.
Limeisha hilo, shakaondoa.
Najua huwezi ukaniangusha.
Limeisha hilo. Limeisha hilo.
Kevin, ulifanikiwa kutrack ile namba?
Naona ameingia kwenye system yangu na ametuma picha na ujumbe.
Picha gani?
Ni picha mkiwa na yule mtu ambaye mlimuua. Na huu ni ushahidi wa kuwafunga. Yuko smart sana huyo mtu.
Na mchezo unaendelea hapa. Nisikilize. Nenda nyumbani. Kesho kutwa kuna event. Itabidi uhakikishe kila kitu kinachohusiana na IT kinakuwa sawa.
Nimwambieje boss sasa?
Nenda. Itampa taarifa.
Sawa.
Hi Agnes. I think unajua kwa nini nipo hapa. Anyway, from the look of it, nimeshajua jibu lako ni nini. See you around, beautiful.
Hello? Ndio. Sasa hivi.
Ameondoka. Umechelewa tayari. Ndio nini hiki sasa umefanya? Hmm? Simu ngapi nimekupigia? Are you mad? Eh? Unakaa na bastola hizi tu, hamna chochote ambacho unafanya. You are nonsense.
Aliondoka muda gani?
Kama dakika 10 tu zimepita hapo.
Alipofika amekufanya chochote?
Hajafanya chochote. Lakini tu kanipa vitisho. Lakini ungekuwa wewe ungeweza kunisaidia kwa mambo mengi tu. Nipo hapa, nipo hapo. Why?
Sako na uhakika kabisa uko salama?
I'm okay.
Okay, basi sawa. Na kwa hili swala nitalifanyia uchunguzi na nitahakikisha kabisa namtambua mtu ni nani, ili kitendo hiki ambacho kimejirudia kisijirudie tena. Anyway, boss, naweza nikaenda. Kama kutatokea shida yote basi utanipigia simu.
It's okay.
Namtaka Mima. Namtaka Mima. Ili linafaa zaidi. Hivyo.
Oya we, oya vipi babu?
Kazi ni ngumu. Jamaa upande wa pili ana taarifa nyingi sana kutuhusu,
Taarifa gani?
za kila kitu tunachokifanya.
Nazihitaji.
Unazihitaji? Kwa nini?
Mdachi akitugeuka tunazitumia. Jogoo alisema inabidi turekodi kila mistake wanayoifanya ili kujilinda.
Anatuma na kufuta.
Sikia, pindi anapotuma taarifa, we piga picha nitumie. Nasisitiza tena, pindi anapotuma taarifa, piga picha nitumie.
Okay, sawa.
Sawa, make sure nakutegemea babu.
Kuwa makini.
Shwari.
Shavurugika mie. Shavurugika.
Tayari unaingia.
Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kumwalika Bosi Mdachi kwa ajili ya hotuba. Karibu sana mkuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi na wawakilishi wa SBN, viongozi kutoka MFED, lakini viongozi pia na wawakilishi kutoka Jenga Africa Limited, pia wawakilishi wa ulinzi na usalama, wageni waalikwa wote, na pia watoto wetu, waheshimiwa wetu. Leo sio siku ya kawaida. Leo sio tukio tu. Huu ni msimamo, hii ni ahadi. Ndio maana tumeita Night to Shine. Lakini ukweli ni kwamba hawa watoto hawahitaji siku moja tu ya kuangaza. Wanatakiwa kuangaza kila siku, na ndio maana sisi tuliopo hapa tunajitahidi kwa uwezo wetu wote kuhakikisha hilo. Hata pale dunia itakaposhindwa kuwaona, basi sisi inabidi tuwaone. Jamii nyingi bado hazielewi, wengi wanaogopa, wengi wananyamaza. Lakini sisi leo tumeamua kusimama, tumeamua kusema wazi. Kila mtoto ana thamani, kila mtoto ana sauti, na kila mtoto ana nafasi yake katika jamii. Na kama jamii, jukumu letu ni kuwahurumia, bali kuwajengea mazingira ya kushinda. Namaanisha jukumu letu sio kuwahurumia tu, ni kuwajengea mazingira ya kushinda muda wote, nao wajione ni nafasi ya jamii. Biashara zetu zikiwa na mafanikio, siasa zikiwa na nguvu, fedha zikiwa mkononi mwetu, kama hatutalinda walio na uhitaji, basi mafanikio haya hayana maana. ESBN tunasema mlinde aishi leo na kesho. Mlinde aishi leo na kesho. Hii sio kauli mbiu tu, ni wajibu.
Phase 2 sasa inaweza ikaanza.
Mlinde kwa sababu ana haki ya kuishi. Mlinde kwa sababu ana haki ya kupendwa. Mlinde kwa sababu ana haki ya kuota ndoto na kutimiza ndoto zake. Mlinde ili awe na uhakika wa kuishi leo na kesho na miaka ijayo. Kwa kushirikiana na MFED na Jenga Africa Limited, hatuchangii pesa tu, sio pesa tu ambayo inahitajika kuchangia, bali pia inabidi tuchangie matumaini ya kumfanya ajione naye yupo kwenye jamii. Na mimi binafsi na kampuni zangu na biashara zangu zote tunaendelea kushirikiana na taasisi zinazolinda watoto wetu. Tutaendelea kusimama pamoja na watoto hawa. Tutajenga vituo, tutasaidia familia, tutafundisha jamii, tutavunja unyanyapaa. Haihitajiki kunyanyapaliwa kwa sababu sijui ana kasoro hii, kwa sababu ana shida hii. Inabidi naye aishi kama wanavyoishi wengine, kwa sababu taifa lenye huruma ndilo taifa lenye nguvu. Hamwezi mkawa na nguvu kama hamna huruma. Na kwa wazazi mliopo hapa, najua safari sio rahisi, lakini leo hamko peke yenu. Kwa watoto mliopo hapa, angalia jukwaa hili, angalia watoto wote hawa. Hii ni kwa ajili yenu, lakini sikiliza vizuri. Night to Shine sio mwisho, bali ni mwanzo wa safari ya kuangaza. Nashukuru wote kwa kunisikiliza. Nashukuru wote kwa uwepo wenu leo. Mmekuja kuunga mkono hili jambo mkijua kabisa ni jambo kubwa katika taifa. Tunashukuru sana. Hii support inahitajika siku zote, sio leo tu. Asanteni sana. Mlinde aishi leo na kesho. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki watoto wetu.
Nimezaliwa kung'ara. This is your night to shine. This is your time to shine.
Tabasamu la uongo linanikumbusha jana. Ahadi, ahadi, sauti ya moyoni. Ahadi.
Ah.
Elvis,
Mlai.
unafanya nini hapa? Usitaki kuniambia kama huu mchezo wote unaoendelea wewe ndio unahusika.
Mlai, umesikiliza speech ya Mdachi?
Nisikilize nini upuzi mtupu ule? Yaani mimi nikakaa nikasikiliza ule upuzi mtupu? Mimi? Ndugu yangu. Siwezi kusikiliza upuzi kama ule mimi.
Una kesi ya kumfunga sasa.
Ni hivi? Labda nikwambie kitu kimoja. Umefuata nini hapa?
Mlai, unajua mimi na wewe kitu ambacho tunakitaka ni kimoja, na ndio maana niko hapa, cha kumshusha Mdachi, cha kumkamata Mdachi na kummaliza. Lakini sasa watu wengi wapo kwenye huu mchezo inavyoonekana. Kuna watu wengi na tusipokuwa makini watatuwai, na tayari wako katika movement za kutuwai. Na shida ni kwamba wakituwai damu itamwagika. Na unajua kwamba mimi damu sio vitu vyangu Mlai. Sasa nikuulize swali. Najua utakataa kufanya kazi na mimi, ukubaliana na methodi zangu. Je, wewe una chochote cha kumkamata Mdachi?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Liwe jua, inyeshe mvua kutoka juu kuja chini, mimi ni lazima nitamkamata Mdachi. Na kuhakikishia hilo.
Kwa kesi ipi? Kwa kesi ipi? Ya mauaji ya Madu?
What?
Eh? Kwamba kwa kifo cha Madu unataka kupini kwa Mdachi?
Hapana. Usitaki kuniambia kwamba Madu amefariki.
Unadhani Madu yuko wapi detective?
Na ni nani ambaye amemuua Madu?
Frank.
What?
Frank kwa oda za bosi wake mwingine, na wala hata Mdachi hajui, na wala hata Mdachi hajahusika. Nyinyi wakati mnamtafuta Madu mnasema ametekwa. Madu alikufa siku ile ile. Frank alimuua na akamzika.
Na vipi kuhusu Malaika na Witi?
Unaelewa? Hiyo ni story ya siku nyingine. Think about it, detective. Think about it. We need to work together.
Elvis.